Mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo, ni dakika chache kabla ya mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup kutamatika baina ya wananchi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya maafande wa Jela Jela Tanzania Prison kutokea hapa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Na mchezo huu mpaka sekunde chache zilizosalia ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wanaongoza kwa magoli 4-0, magoli ambayo hapana shaka yoyote wanafanya kusonga mbele kwenye hatua inayofuata ambayo ni hatua ya robo fainali ya michuano hii baada ya ile 16 bora kuweza kutamatika. Mwamba huyu hapa, yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na uzi wake mpya, atuambie namna ambavyo mechi imetamatika, lakini ameionaje bana? Vipi ndugu yangu?
Safi kama kawaida.
Kama kawaida. Unaitwa nani bana?
Naitwa Kelani.
Bana, wewe umekuja kushuhudia ndugu zako bana. Mechi umeionaje?
Mechi nimeiona ni ya kawaida, wamecheza vizuri. Nafikiri kuna jambo moja la kujifunza, kwa sababu tumeona hata pia Prison nao walikuwa wako vizuri, ingawa walikuwa wanacheza kwa upungufu, lakini wameonesha viwango vyao kwa kadiri wanavyocheza.
Bwana, leo hii tunaona wamelipa. Jana Wekundu wa Msimbazi wameshinda goli 4 na wao pia wameshinda goli 4 hii leo. Kuna kitu gani cha kuzungumza labda pengine baada ya matokeo haya?
Nikiwa kama mshabiki na napenda mpira, wamefanya jambo zuri, wamecheza vizuri, tunabidi tuwapongeze pia. Na nafikiri kama jana mliona mpira na Simba tumecheza vizuri na tumepata matokeo yale kama mmeyaona. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kimekaa sawa.
Kwa kutazama ile penalty ambayo Clement Mzize aliangushwa ndani ya 18, ni dhahiri kabisa ilistahili kuwa mkwaju wa penalty.
Hapana, ile haikuwa mkwaju wa penalty. Haikuwa mkwaju wa penalty kwa sababu yule golikipa aliupiga ule mpira. Sasa kwa sababu yule mchezaji alitumia triki, nafikiri alimlahai yule nani yule refa.
Lakini kiuhasilia sio penalty.
Sio penalty.
Umesema kuna jambo la kujifunza hapo kwenye kilichotokea leo. Unalinganisha na kile kilichotokea jana. Jambo gani la kujifunza hapa?
Unasema?
Jambo umesema mwanzoni kwamba kuna jambo la kujifunza mechi ya leo, bila shaka unalinganisha na mechi yenu ya jana mliocheza dhidi ya African Sport. Ni jambo gani la kujifunza hapa?
Jambo la kujifunza kwamba nazungumzia kwa wale upande wa pili kwamba waangalie namna Simba wanavyotumia zile position mzuri katika jinsi ya kuscore.
Wanapotumia nafasi wanazitengeneza.
Wanaozitengeneza, kwa sababu tumeona hapa wale jamaa wametumia nafasi nyingi lakini wamekosa. Naona kipindi cha pili kidogo kwa kutumia ile advantage kwa sababu wako pungufu, kwa hiyo nafikiri wametumia hiyo, lakini kama angekuwa wako sawa sawa leo walikuwa na kazi.
Wanaweza wakasema kwamba nyie mmecheza na timu ya daraja la chini, wao wamekutana na wa ligi kuu wenzao.
Kwenye mpira huwezi kusema kwamba ni daraja la chini kwa sababu wale vijana wako vizuri. Wako vizuri. Kwa hiyo walicheza, walideserve kuwa daraja la chini. Sio kwamba hawana uwezo wa kusema kwamba watashindwa kucheza klabu, yani ligi kuu, kwa sababu wale kama wangepanda wana uwezo wa kucheza hata na hawa Yanga.
Shukrani sana.
Asante.